Bibi na mabwana, kwa mara nyingine tena habari za asubuhi. Mimi nafurahi kuwa hapa kwa wageni ama kwa ambao hawanifahamu, naitwa Bernard Paul Mnyang'anga au Ben Pol, msanii wa muziki, balozi wa mazingira wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, na pia ni champion wa Umoja wa Mataifa katika malengo ya maendeleo endelevu, lakini pia ni mwanaharakati wa mazingira wa kujitegemea. Napenda kwanza niwashukuru kwa kuweza kujitokeza kwenye mkutano huu na kwa kuwa mstari wa mbele kusukuma jumbe zetu na shughuli zetu za kila siku, muziki, shughuli za kijamii tunazofanya kama hizi. Kwa hiyo nipende kuwashukuru sana kwa mchango wenu mkubwa kwenye kutusaidia kusukuma kazi zetu na harakati zetu kwa ujumla. Na vile vile pia nichukue nafasi hii kushukuru Just Dig It kwa kunichagua kuwa balozi wao, lakini vile vile pia nishukuru Lead Foundation kwa kuwa na ushirikiano mzuri, kwa sababu mimi nimeanza kufanya kazi nao mwaka 2019. Leo natambulishwa kama balozi rasmi, lakini tumeanza kufanya kazi kutoka mwaka 2019 na kuna kiasi kikubwa sana cha miti ambacho tumeshapanda katika kipindi chote hichi. Jumla ya miti milioni 6.3 imeshapandwa tangia kampeni hizi zianze. Kwa hiyo nafurahi kuona matokeo chanya na nafurahi pia kuona naendelea kupata nafasi kubwa zaidi ya kushirikiana na Just Dig It pamoja na Lead Foundation. Lakini vile vile pia mimi mwenyewe binafsi yangu nasikia wito, nasikia sauti, nasikia drive ya ndani ya kuona umuhimu wa kuhifadhi mazingira na hasa kupanda miti. Kwa sababu zamani tulikuwa tunasema kwamba tutunze mazingira, tupande miti kwa ajili ya vizazi vijavyo. Lakini sasa hivi tunajionea wenyewe madhara ya uharibifu, mabadiliko ya tabia nchi, athari za mabadiliko ya tabia nchi. Tunaona wenyewe, tuna experience joto, tunaona changamoto za maji, na ni wajibu wetu sote kuchukua hatua katika kulinda ama kuhifadhi mazingira. Na Just Dig It mission yake ni kukijanisha Tanzania. Na mimi kama Ben Pol naahidi kuungana nao pamoja na Lead Foundation twende kukijanisha Tanzania. Juzi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa akizungumza kuhusiana na utunzaji wa vyanzo vya maji. Alikuwa anatoa wito kwa watu kusimama na kila mtu kuwa balozi wa kulinda vyanzo vya maji. Ukizungumza kulinda vyanzo vya maji, moja kwa moja unaenda kwenye uhifadhi wa misitu, kwa sababu tunajua mchango wa misitu na miti kwenye kutunza vyanzo vya maji. Kwa hivyo baada ya kusema hayo, mimi pia niwaombe wote kwa pamoja, kila mtu kwa nafasi yake apaze sauti, atumie platform yake kuweza kusukuma ujumbe wa uhifadhi wa mazingira.
Okay, mabibi na mabwana, ndugu zetu waandishi wa habari, mimi kwa jina naitwa Njamasi Chiwanga, ni mkurugenzi wa miradi wa shirika la Lead Foundation. Na Lead Foundation ni shirika la wazawa ambalo lina makao makuu katika wilaya ya Mpwapwa mkoani Dodoma. Lilianzishwa takriban miaka 10 iliyopita na tunajihusisha na mambo makuu matatu. Ya kwanza ni kukuza uongozi bora, uhifadhi wa mazingira pamoja na maendeleo ya jamii. Lakini kwa takriban miaka yote hii 10 tulioperate, tumekuwa tukijikita zaidi katika shughuli za kuhifadhi mazingira. Na kwa takriban miaka 5 iliyopita tumekuwa tukifanya kazi kwa karibu sana na Just Dig It kama alivyosema Mary. Kwa sasa Just Dig It ni partner wetu mkubwa, lakini pia tumebahatika pia kupata fursa ya kufanya kazi pia na Ben Pol kama ambassador wetu au balozi wetu. Na kama mnavyojua Ben Pol ni mtoto wa Dodoma na sisi kwetu ni Dodoma, kwa hiyo hii collab ilikuwa ni nzuri na tunakushukuru sana Ben Pol kwa kutuunga mkono. Lakini pia tunashukuru partners wetu wengine kama Bolloré na wengine ambao wamekuwa wakitusaidia.
Na niseme tu kwamba kama mnavyojua wote, kwa sasa hivi issue ya mazingira ni hot topic, na sio hot kwa sababu tu labda wameamua tu kuifanya iwe hot, lakini sisi wenyewe tunaona athari zinazoikumba nchi yetu, zinazokumba maeneo yetu, zinazoikumba dunia. Kuna mafuriko kama juzi yametokea Ujerumani, haijawahi kutokea. Lakini sisi wenyewe hapa Tanzania, ukiondoa huko nje ambako labda pengine haijawahi kufika, lakini hapa Tanzania wenyewe tunaona jinsi mabadiliko ya tabia nchi jinsi yanavyotuathiri. Mama Samia kama mnavyomsikia kila siku, Mheshimiwa Rais kila siku anaongelea swala la mazingira, na hii yote ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Mgao wa umeme kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, uhaba wa chakula, njaa na kadhalika, hii yote ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo ni kama nilivyosema, ni hot topic, lakini ni hot hot kweli kweli kama lilivyo joto la Dar es Salaam sasa hivi. Kwa hiyo naamini tukishirikiana waandishi wa habari, partners, ambassadors kama Ben Pol na mashirika yanayotusupport kama Just Dig It, tunaweza tukafikia yale malengo ambayo yalikubaliwa au nchi karibia zote ulimwenguni zilikubaliana katika mkutano uliopita wa Glasgow. Kwanza kupunguza joto la dunia kwa takribani degrees za centigrade 1.5, lakini pia kupunguza au kuachana kabisa na deforestation au ukataji wa miti, lakini pia kuondokana na uchafuzi wa hewa ya ukaa au carbon. Na sisi kama LEAD tulifurahi katika mkutano uliopita kuwa kutangazwa kama kati ya taasisi bora 20 barani Afrika zinazojihusisha na upandaji wa miti.